Tokea kwenye ukurasa wa X wa Godbless Lema, ambapo amesikitishwa na taarifa ambazo zinatambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha clip ambapo inaonekana Mdude Nyagali amepigwa, umeelewa vizuri, so ametokwa na damu nyingi kweli kweli. Kuna hii hapa video ambayo ameiweka hapa kupitia ukurasa wake wa X, lakini pia picha ya Mdude Nyagali. So Lema ameandika, ninaamka asubuhi hii ninakutana na taarifa mbaya kabisa. Hatuumizwi na polisi bali jamii ya Watanzania tunaowapigania, lakini wasiojali, wabinafsi na washabiki wa anasa kuliko haki, utu na usawa wa binadamu. Umetokwa na damu nyingi sana Mdude rafiki yangu. Ninakuombea afya njema na uzima, si ndio? Kwa hiyo kuna hii hapa clip ambayo inaonekana sehemu ambazo alizokuwa anapita Mdude Nyagali, of course ni damu nyingi zimemtoka kweli kweli. Umeelewa vizuri, haijafahamika hali yake kwa sasa ikoje kwa hiki ambacho kimeandikwa na Lema hapa. Umeelewa vizuri, huyu anasema kama hawajaamua sijui, kama hawajamuua sijui. Dr. Frey once said, ifike mahali Chadema muache kulialia, adui unayemuweza usimwachie Mungu. Hawa watu watawamaliza taratibu, maana wanajua hamwezi kufanya kitu. Huyu anasema Mdude ameuawa. Hii tweet akaweka kwenye mabano hifadhi, na tatizo hili la mauaji itaigharimu sana amani na usalama wa kesho kwa Watanzania. Ipo siku uoga ukiisha, uchungu ikichoka kuvumilia, hakika TZ itakuwa mbaya sana. Wanasema hatuumizwi na polisi bali jamii ya Watanzania tunawapigania, lakini wasiojali, binafsi na washabiki wa anasa kuliko haki, utu na usawa wa binadamu. Kauli yenye kutafakarisha na kuhuzunisha na ukweli ambao wengi hawataki kusikia. Wanasema Watanzania wanajua mnajipigania nyinyi, familia zenu na chama chenu. Wao wanaona maisha yao yako sawa. Kuna jamaa jana kijiwe fulani cha boda anasema trilioni 1.14 aliyopigwa yeye haimuhusu. Yeye na familia yake wanakula wanalala kwa amani, just imagine. Wakiwa nasema nilitoa maoni yangu kitambo tu kwamba hawa watu hawatanii, wapo serious kwa kweli kweli, kweli kuua, kutesa, kupoteza na kuumiza, na hawapatwi na lolote zaidi zaidi, wanapandishwa vyeo. Ni wakati wa plan B. Nasisitiza inahitajika njia mbadala ya kukabiliana na hawa mafidhuli. Huyu anasema mimi nadhani you guys are no, mimi nadhani you guys are doing more than enough. If it is okay with you, you better leave. Hawa watu wajipambanie wenyewe. Haiwezekani watu wanatekwa na kuuawa alafu mijitu iko busy. Okay, sawa na mambo ya Simba na Yanga. So huyu anasema kwamba anamwambia Lema hapa, nyie mmekuwa mkijitoa vilivyo kabisa, mmekuwa mkifanya kwa uwezo wenu, lakini sasa hivi naona kama inatosha. Umeelewa vizuri, ni vyema mkaachana na hao watu ambao mnapambania, wajipambanie wenyewe. Haiwezekani watu wanauawa alafu watu wako busy tu na mambo ya Simba na Yanga, si ndio? Of course comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini pia wewe una mtazamo gani? Huyu anasema Godbless Lema atakuwa mzima kweli? Mbona damu nyingi, ila uzuri imemwagika kwenye udongo. Hii inaendelea kupanda udongo wa damu katika nchi hii. CCM italipa na polisi watalipa. Huyu anasema kiongozi wangu Lema, nakupongeza na kukushukuru kwa harakati unazofanya ili kuhakikisha sisi Watanzania wa hali duni tunakuwa salama, lakini nimegundua sisi ni wanafiki na wasiopenda kusaidiwa kabisa. Naumia sana kuona mnaumia kwa ajili yetu ili hali sisi hatuwajali. Kwa hiyo ndio hivyo, Mdude Nyagali yuko katika hali mbaya na ifahamiki hali yake ipoje kwa sasa kutokana na damu nyingi ambazo zimemwagika hapa na inaonekana amepigwa na vitu kama hivyo. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.